Naam, kuna mmoja hapa kaleta video ya mtu anakunywa mkojo wa ngamia akichanganya na maziwa, halafu anauliza, je, kweli mkojo wa ngamia na maziwa ya ngamia yakichanganywa pamoja ni dawa na ni sunna ya Rasuli sallam, kwa kama anavyosema shekhe hapo? Kwanza tunaposema suna, suna ni kitu gani? Makosa watu wengi wanafanya suna. Suna kama mtume kafanya kitu ni suna. Suna ni kitu kwanza, si kama mtume kafanya tu, ni kitu cha kawaida yake alikuwa anafanya kwanza. Unafahamu tumefahamiana? Sio kitu cha dharura kusema ni suna kwanza. Mtume kapanda ngamia, kupanda ngamia ndio suna. Sababu mtume kapanda ngamia. Si maana yake hiyo yani. Ni kitu unakifanya na ni kitu ambacho kwamba kinakusudiwa at-taqarrub ila Allah, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo suna yake. Si kwamba ni suna kitu chochote tu kwanza. Tuje katika masala haya, kunywa mkojo wa ngamia. Kunywa mkojo wa ngamia, hadithi imekuja, hadithi imepokea maulama, inaitwa hadithi ya al-Uraniyin, kwamba hawa ni watu katika Arabu, kama hadithi inavyosema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad abaha lil-Uraniyina qaum min al-arab an yashrabu min abwali al-ibil wa albaniha ma'a ad-darura, kwamba Mtume sallam alikuwa amewaruhusu hawa watu Uraniyin, hawa ni kabila katika Qudhaa, makabila ya Kiarabu, kwamba wanywe mkojo wa ngamia na pamoja na maziwa yake kwa ajili ya dharura. Lakini kwa ajili ya dharura si katika hadithi wanavyosema maulama, ni kitu mudraja kimeingizwa katika hadithi kutoa tafsiri tu, wameingiza mapokezi basi. Lakini kwa hali yote kuna khilafu maulama kuhusu masala ya mkojo. Je, mkojo ni najisi katika mkojo ambao kwamba wanyama wanaliwa ni najisi au si najisi? Sisi katika madhehebu ya Kibadhi mkojo ni najisi kwa hali yote ile, ikiwa mkojo huo ni mnyama mwenye kuliwa, akiwa si mnyama mwenye kuliwa. Na kuna kauli nyingine, maulama wengine wanaona kwamba mkojo unakwenda kwa mujibu wa mnyama alivyo. Iko mnyama analiwa, basi mkojo wake ni najisi. Iko mnyama haliwi, mkojo wake si najisi. Wako wanavyoona hivyo. Tumefahamiana eh? Lakini labda hawa pia wametegemea hadithi hiyo. Lakini kwa hali yote hadithi yenyewe hata ikiwa haikusema kwamba ni kwa sababu ya dharura, lakini inafahamika kwa sababu hawa watu waliumwa pona Madina, waliumwa na homa, ndio Mtume akaamrisha hivyo wapewe dawa hiyo. Kwa hivyo ikiwa waliumwa ndio karuhusiwa, ina maana mwenye kuumwa mgonjwa. Sasa hapa kuna masharti kadhaa wa kadhaa yanatakikana. Kwanza, mtu awe anaumwa. Pili, iwe hakuna dawa nyingine isipokuwa hiyo, na hiyo dawa aitoe mtaalamu wa dawa, anajua ile madawa kwamba huyu maradhi yake hakuna dawa nyingine isipokuwa ndio hii. Kwa hivyo hapa atatumia tena kama ni mkojo wa ngamia, kama chochote kile, kwa sababu kuna mambo kadhaa kadhaa tumeharamishiwa, lakini katika hali ya dharura tunaruhusiwa, kama vile kula nguruwe. Huruhusiwi kula nguruwe, ni haramu. Lakini ikiwa kwa ajili ya kuhifadhi uhai wako, kwamba huna chakula chochote, ukikaa utakufa, basi utakula kiasi cha kuwa upone tu, si kwamba ule tena mpaka uvimbiane, kiasi cha kuweka kuhifadhi uhai wako. Kwa hivyo ni kwa dharura, si kwamba mtu kama vile alifanya huyu bwana hapa useme na kunywa mkojo wa ngamia tu. Kwanza hii shubha tu ya khilafu ishatosha kwamba usinywe, kwamba hawa wanasema najisi, hawa si najisi. Kwa nini unywe? Sasa iko najisi, iko najisi, hawa iko najisi. Kwa hivyo hakuna haja mtu kujiingiza. Kuna watu wengine hapa duniani, tuna watu kama tuna wengi wanakuwa na hamasa hamasa mambo yao hivi. Mambo yao kwa yote mambo yao hamasa hamasa. Kwa hivyo atakayekuwa na dharura ya ugonjwa maalumu ambao hauondoki isipokuwa kwa mkojo wa ngamia, basi atakunywa mkojo wa ngamia, bisharti kwamba hauponyeshi isipokuwa ni mkojo wa ngamia, na hakuna na atoe dawa hiyo mtu mwenye ujuzi wa madawa. Si lazima awe daktari wa nini hospitali, hata ikiwa ni daktari wa kienyeji, mganga wa kienyeji, lakini anajua madawa, anajua, anaaminika. Kuna wengine wanafika daraja kubwa madawa katika watu wa maganga kienyeji, yani wengine maulama wakubwa kama alivyokuwa Sheikh Suleiman Al-Alawi, alikuwa mganga mkubwa sana, alikuwa ni alim faqihi, faqihi na mwanachuoni hasa kutegemewa yani, lakini pia alikuwa na elimu ya tiba akijua sana vile vile. Kwa hivyo mtu kama yeye akitoa dawa utachukua, hakuna mushkila.
Yeye alikuwa anajua madawa sana, hata visa vyake ni vingi. Mara moja kaendewa na mtu, nasikia tunahadisiwa, kaendewa na mtu mtoto wake tabani, anasema bwana, mtoto wangu ana jini, kashikwa na jini sijui. Akamtizama akamwambia, ah, ana jini gani? Ana minyoo huyu. Akamwandika nini, akaenda kachukua dawa hizi hapa, kachukua dawa hizi hapa katika nini pharmacy. Akaenda kanunua dawa minyoo, kumbe hakuna. Kwa hiyo akamtizama tu katika uso, kajua kwa uso wake kwamba hii alama ya minyoo. Kwa hivyo ikiwa kuna watu kama hao wakikupa dawa kama hiyo utafanya, vinginevyo huwezi kunywa mkojo wa ngamia. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.